Moja kati ya habari kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii duniani kote kwa sasa ni habari inayomhusu mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la Equatorial Guinea, Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54, ambaye ameonekana kwenye video akiwa amejirekodi akifanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 na kila mmoja amezungumza la kwake baada ya sakata hilo. Miongoni mwa waliosema jambo kuhusu hilo ni mchambuzi wa soka na mtangazaji wa kipindi cha michezo kutoka Clouds Media, Farhan. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema mkasa wa huyu jamaa kutoka Guinea ya Equator unatufanya tuendelee kushindwa kumwelewa kiumbe wa kuitwa mwanamke. Hatujui mwanamke anataka nini kwenye maisha. Orodha ina wake wa vigogo na wazito mno, VIP wives, ambao hatuamini kama hela ni tatizo kwao, ila mwana akapita nao. Hili ni fumbo kubwa sana kwenye maisha, kujua nini wanahitaji maishani. Kama orodha ina wanawake 400, maana yake kwenye taifa la Guinea Ikweta ambalo lina watu milioni 1.8, huyu kwa lugha nyepesi amezigusa familia 400. Hapo unaweza kupiga hesabu ya kawaida kuwa ana ubaba fulani wa taifa hilo. Tubaki pale pale tu wanangu, tutafute hela kwa ajili ya kukimbia ufukara. Sio kwamba hela zitamfanya mwanamke atulie. Tafuta pesa uishi maisha ya ndoto yako na watoto wako. Tafuta hela ili ubadili hali ya maskani. Pesa haiwezi kununua hisia za mtu ama akili zake, hilo sahau. Amaliza kwa kuandika katibu mkuu. Mimi ni Bakari Chijumba.